Mezani leo stori yetu ni Mama Dangote pamoja na mjukuu wake Nillan. Huyu ni kutokea South Africa huko. Leo kwenye discussion yetu hapa, mjadala wangu si mimi tu peke yangu. Leo tuko na wengi, utawasikia hapa hapa kwa sababu mimi nitawakilisha kwa niaba yao. Wameandika mengi kuhusiana na hii picha ambayo imewekwa na Mama Dangote mwenyewe pembeni akiwa na mwanaye huyu Nillan, wakiwa nafikiri lengo lilikuwa ni kuonesha namna ambavyo Nillan watu wengi huwa wanamfananisha na Diamond Platnumz, lakini amefanana sana sana na Mama Dangote. Ni kuruhusu mwana Hot Chamber wewe kuwa sehemu ya mjadala huu. Sehemu yetu ya jumbe imeandikwa comment hapo down, click tu then utakuwa unaenda sawa na mimi tu, utakuwa sehemu ya mjadala huu kwa hiki ambacho kinaendelea. Hakuna ambaye anapenda sana mambo za kufananisha watoto, lakini ni kujuze tu, kisha kuwa maarufu, hizi ndiyo gharama za kulipia umaarufu. Yaani kila jambo lako litakuwa jambo letu sisi hapa wote. Mamweni ni leo sitakuwa mzungumzaji sana of course, ila Watanzania kwa zimeandika mengi. Huyu anaitwa Manweni unasema hii kopi iliyojificha itamuumbua Mondi, hii kopi kuliko Tifa, walai inakwambia. So huyu anakubali pia kile ambacho kimewekwa kwenye account ya Bi Mkubwa Mama Dangote akisema Nillan ni kopi kuliko hata hao wengine. Chaga anasema pua ndo za Mama Dangote, wengine vingine ni vya Zari tu. Queen unasema ndio si damu yao, ndio unasema hii sio damu yao waliodai mtoto wa Ivani Mange na wajinga wenzako Mpogo. Haya bwana, kwa hiyo uliomuelewa jamaa ndo anamaanisha hivyo, I don't know. Huyu jamaa anamaanisha kwamba ndio sio damu yao. Dues wanasema mtajijua wenyewe mnayehangaika na mfanano miaka hii, tuko busy sisi na maisha yetu. Wahenga wanasema sana anavyozidi kukua anafanana sana na bibi yake. So unampongeza pia Mama Dangote kwamba anafanana na mjukuu wake, asisikilize maneno ya watu. Anasema Mahenge sana anavyozidi kukua anafanana sana na bibi yake. Sawa, anasema kweli kabisa jamani, anasema kafanana na Whozu bana, sio kweli. Wanasema hawajafanana hata robo. Anasema kweli vibaya mno, wanafanana mapua. Bana, noma mapua. Cross unasema kweli vibaya mno. Okay sawa, unasema uongo mtupu, kafanana na mama yake. Unasema kweli tizameni pua. Baloshi unasema Zari kama mama sio chizi, adai Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz, ndio maana dai akazima mbwembwe. Huyo ni mwanetu wa damu kabisa, angalia anavyofanana na bibi yake. Hujawahi pia kuimagine namna ambavyo Nillan anafanana na bibi yake, lakini kwa mara ya kwanza leo tumekusogezea hii kwa sababu stories zinasema hivyo. Anasema wapi marehemu mtupu yule baba alikuwa na damu nzito, nyie acheni tu. Wao wanasema hamumfahamu vizuri Ivani, ndio maana mnasema hivyo. Huyu ni Ivani mtupu. Nimesema leo sizungumzi, wasikilize tu Watanzania wenzako. Chapu unasema mpuuzi ajielewi, kaanza tumia mitandao baada ya Ivani kufariki. Huyu Mtanzania anayesema huyu mtoto amefanana na Mama Dangote anasema kaanza kutumia mitandao juzi, hajui lolote. Mbongo bana anakwaga mkali. Anasema umeanza kutumia mitandao juzi, hujui lolote. Unajisikiaje mtu anakwambia umeanza kutumia mitandao juzi na hujui lolote? Wewe umjui Ivani kwanza. DJ Vanny Boy wanasema wamefanana pua, mdomo, macho kama bibi yake. Noma. Aisha unasema yani mashallah wamefanana hatari. Wanasema wamefanana sana tu. Mnaotaka DNA nendeni mkapime kwanza familia zenu. Noma sana. Mamu Jape unasema mnaosema kweli hamumjui Ivani nyie. Huyu mtoto ni Ivani mtupu. Official na yapo unasema kwani wewe watoto wako wote umefanana nao? Tuanze na wewe. Sema hapa bwana, napo mchongo hapa. Hebu imagine kwanza mtazamaji, maybe. Naona watoto wako wamefanana nao kweli wote, mpaka unataka Simba afanane na watoto wake wote, kwamba yeye ana nguvu kiasi gani, eti shaba kiasi gani, analengaje rengaje huyu bwana Misondo eh? Official Moody Brown unasema mbona Whozu huyo jamani, huyu mtoto unasema kiukweli wonders shall never end today. Unasema Nillan anafanana na bibi yake jamani nyie, huyu ni Ivani mtupu. Tobibu unasema mtoto wa kiume mkamvalishe hereni hata akikuwa hawezi kujipambanua. Kipi sawa kwa mwanamke na mwanaume, halafu tunajifanya kukemea. Da, we poa mwanetu, umetoa kijielimu fulani hivi. I think kama na kuunderstand hivi eh? Sio poa, sio poa bandugu. Mwanetu kashatoa la kwake hilo hapo.
Kwenye hii picha zungumza lile ambalo wewe utakuwa unaliona sawa tu, mimi nitakuwa na kusikiliza. Sina baya, sina baya. Asante kwa kuitazama Hot Chamber, tutaonana baadaye.
Touch of Register.